Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni surprise kuja kumkuta Sheikh Yusuf katika kongamano ambalo limesimamiwa na SUPKEM, ambapo malengo yake ni kuwapa cheti ama leseni maofisa wale ambao watakokuwa wakisaidiana na ofisi ya kadhi. Ni jambo ambalo limenifurahisha kwa sababu yeye tayari ana ofisi na alhamdulillah inaenda vizuri, na hivi sasa naona kuwa leo yuwachaguliwa rasmi kwa yeye ni ofisa wa kuweza kusimamia mambo kama haya. Labda hisia yako juu ya jambo kama hili?
Bismillahi walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa kweli naweza kusema namshukuru Mungu kwa ofisi ya kadhi au serikali kunipa nafasi kama hii kuwa Muslim marriage officer rasmi. Ni jambo ambalo sioni kuwa ni geni kwangu, sababu ni kazi alhamdulillah tuendelea nayo, lakini kuchaguliwa rasmi kama ofisa wa kuozesha hapa Kenya na kupata leseni hili kwa kweli nalifurahia, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusahilishie, maana pia hili ni jukumu lahitaji maombi ya hali ya juu ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aweze kutusahilishia na kuweza kufanya itakiwavyo, na pia kuwaomba jamii, Waislamu wenzetu, ndugu zetu, tushirikiane kwa njia ifaao, kwamba pale tunapohitaji kwamba njooni na vitu hivi, masharti ya kidini ni hivi, masharti ya kiserikali ni hivi, basi tuweze kushirikiana sote kwa pamoja ili jambo lende sawa, lisituingize sisi kwenye mitihani wala wao pia kwenye mitihani. Naam.
Naam, labda mwito wako kwa wanandoa wale ambao mara nyingi wakipata matatizo basi wanayatundikiza ile matatizo mpaka hata ikifika kwako na imani huwa unapata taabu, labda utawaambia nini?
Wallahi mimi nasema ikiwa tumepata ofisi kama hii, ilikuwa ile Sharifa ya Sheikh Hamad, mimi nimefungua yangu, na hata baadhi ya mashaikh wao wanafanya ndani ya misikiti yao. Ni muhimu usiketi na shida. Kama mfano wa wewe watundika kitu ndani ya moyo wako, bila shaka ukizidiwa utalepuka, alafu baadaye mambo yatazidi kuharibika. Yatakiwa mapema, kama kuna matatizo muje mapema, muje mueleze. Saa ingine mtu anahitaji tu maneno ya kuweza kumbadilisha mawazo yake na fikra zake ili kusave ile ndoa yake. Kwa hivyo msibaki na matatizo hayo ndani ya nafsi zenu mkao mwashindwa kueleza mpaka tena mambo yashaharibika, sasa ndio mwaja kwenye ofisi kueleza, wakati pengine hata mimi mwenye kuelezwa napata uzito mkubwa sana. Laiti kama ungekuja mapema zaidi tukaweza kutadaraki mambo na kuweza kuyafikia yale mambo kwa mapema na kusuluhisha.
Mengi tutazungumza baadaye, ni kukupa tu tahania, Mwenyezi Mungu akubarikie katika shughuli kama hii ya kuweza kujenga jamii.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.